Kuachanisha nimeachanisha wengi. Yaani ukiachana kupatanisha, kuna wengine nimewaachanisha pia. Kwa sababu ya mambo ya ovyo. Unajua kwanza niwape story moja. Ukiachana na kwamba kuwapatanisha watu, si kuachanisha, mimi mwenyewe nishamwachanisha jamaa. Unajua nishakuwa na mshikaji wangu, mwanangu sana. Sasa kuna mtoto mmoja hivi alikuwa anaitwa Grace. Najua atakuwa anaangalia saizi hapo. Umeona? Sasa yule Grace nilikuwa namuelewa vibaya mno, afu na huyo mwana naye anamuelewa Grace. Afu wote ni wana. Sasa siku moja yule Grace katika kumtext yule jamaa, afu mimi hajanitext. Tupo wote na jamaa. Jamaa afu ile simu ya jamaa niko nayo mimi.
Mko wote washikaji.
Mimi nikamtext, wewe sikia, usinitafute kuanzia leo. Sitaki mazoea na lakini najibu kama ndo mwana.
Kumbe sio wewe.
Unajua nini kilitokea? Hawakuachana wale jamaa. Zaidi mimi ndo nikaachwa kwa sababu waligundua ukweli.
Aisee, hayo ndo mahusiano bwana.
Noma sana.
Ah, hivyo.
Kwa hiyo issue zima ya mahusiano kuna effect nyingi na nyingi sana ambazo umekuwa ukizipitia kwamba ulitegemea watu wale waachane ili uweze kuokota jimbo, lakini by the way ukawa umekosa vyote.
Nikaachwa mimi.